Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa wote wa chaneli yetu pendwa kabisa hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, tunaendelea na darasa zetu, na lengo kubwa ya darasa hili au makusudio makubwa, tuko kwenye darasa la kuhusu masuala ya majini. Na mwanzo kabisa tulijifunza, je, majini ni nini? Darasa la kwanza, ambaye hujalipata darasa la kwanza, basi ingia kwenye chaneli yetu hii, kisha utapata darasa ya kwanza ambalo linahusu majini ni nini. Ukishapata darasa la kwanza, basi itakuwa ni vizuri sana, sababu utapata mwendelezo ambao unaoendelea kuhusu masuala ya kimajini. Na kitu kikubwa ambacho kinachofuata kwa sasa hivi katika darasa letu la majini, tutaenda kujua ni namna gani majini wanavyowaingia binadamu, ni namna gani majini wanavyowaingia wanadamu, namna gani majini wanavyoingia binadamu. Leo hii tumeona mambo ya ajabu sana. Kuna watu wengine wanapandisha, wengine wanasema yeye anaongozwa na majini, wengine, kila mmoja anakuwa anaweka taratibu zake. Kila mmoja anakuwa na heka heka zake tuseme, au na taratibu zake katika yule jini, jinsi namna gani alivyokuwa kamuingia na anavyokuwa anamuendesha. Sasa leo hii ndo tutajua ni namna gani hawa majini wanavyokuwa wanaingia wanadamu, na katika kuwatumia wanakuwa wanawatumiaje, kwa namna gani, yani jini akisha kuingia na kutumiaje, kwa sababu wengi wao wanajua namna tu jini akiwa tayari mtu kapandisha jini, lakini mtu anaweza asipandishe, lakini yeye akawa anatumika pia na jini. Leo hii hayo yote tutayajua hapa. Anasema kuna bwana mmoja anasema, aliniuliza swali moja, anasema kuwa mimi jini yule hapandi, haji yule jini, lakini cha ajabu naona mambo ninayoyafanya ni kama ni jini ananiendesha. Kuna bwana mmoja yuko ananiuliza, anasema hivyo. Sasa leo hii pia atapata majibu kupitia video yetu hii. Nimekumbushe jambo moja, namba ya simu 0622 12 48 12 au 0716 21 48 12. Usiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii pendwa kabisa ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, ili uweze kuendelea kupata miendelezo mingine, kwa sababu badala hii hapo ipo tena darasa inalokuja ambalo linazungumzia, je, majini wanazaa? Je, majini wanakufa? Je, unaweza kuwatumia majini? Je, majini wanakula nini? Haya yote unaweza ukayajua. Sura za majini na mashetani ni darasa ambazo zitakazofuata. Haya yote utaweza kufanyaje? Utaweza kuyajua. Sasa tukirudi kwenye darasa letu la leo, inatuambia kuwa kuna njia tatu ambazo za kuweza kumtumia hadi jini kumwingia mwanadamu. Kuna njia tatu za kumwingia jini mwanadamu. Yani njia ya kwanza ni kama remote control, nikimaanisha kuwa hiyo njia inamfanya yule aliyedhibitiwa kuweza kuelewa au kuwa na fahamu zake, lakini anakuwa hawezi kabisa kufanya chochote. Anakuwa yeye kashadhibitiwa na yule jini mwilini, na anakuwa anafanya yale anayoyataka yule jini. Hiyo ndiyo njia ya kwanza katika hizo njia tatu ambazo majini wanakuwa tayari kashamuingia yule mwanadamu na anakuwa anamuendesha kwa namna vile anavyotaka. Lakini njia ya pili ni jini kumuingia mwanadamu ndani ya utosi na kumuingia kabisa katika hali ya kwenye damu, yani kwenye mfumo wa damu, jini yule anakuwa tayari kashamvaa kabisa yule mwanadamu. Hii inamfanya yule mwanadamu kupoteza fahamu. Wale wanaoanguka sasa kwa ajili ya majini mpaka kupoteza fahamu, jini yule anakuwa kamuingia kwenye damu. Nadhani umeelewa vizuri. Sasa katika hali ya kitabibu huwa kuna taratibu zake hapo. Kwenye upande wa kitabibu huwa kuna taratibu zake. Ukishamuona mtu tayari kashaanguka kaangushwa na jini mpaka akapoteza fahamu, ina maana jini yule yupo katika damu. Ni njia gani ambayo unaweza ukaitumia katika hali ya kumtoa na kumsambaratisha kabisa yule jini mbaya, hali ya kuwa yupo katika damu, yani yule anakuwa tayari kashamvaa moja kwa moja kwenye damu. Nadhani njia ya kwanza ni tofauti na hii njia ya pili. Zipo namna za kufanya katika hali kama hiyo, lakini kwanza muelewe hivyo kuwa namna ya pili ni kama hiyo, kuwa yule jini kamuingia katika damu kabisa. Hii inakuwa ni hatari sana, na nasema ni hatari sana kwa sababu hawa majini anaweza kukuletea madhara makubwa sana kama anakuwa anakuangusha, anakuwa tayari yuko kwenye mfumo wa damu. Sasa kwenye mfumo wa damu wakati mwingine kuna hali inatokea, mapigo ya moyo yanakwenda tofauti na kadhalika. Mambo kama hayo sitaki niagusie sana, lakini twende kwanza kwenye zile sababu zetu ambazo zinazotufanya leo tujue namna gani jini anavyomuingia mwanadamu. Na huyo ambaye anayekuwa ameanguka kwa ajili ya yule jini, jini anakuwa kashaingia kwenye mfumo wa damu, huyo anakuwa hawezi kufanya chochote. Chochote atakachokifanya ni yule jini anakuwa anakifanya. Na ndio maana kuna mwingine unaona anaweza akaenda kujigonga ukutani, kwa mwingine anakuwa na nguvu sana shikiki, na kadhalika. Kunakuwa kuna mambo mengi sana. Mwingine anaweza akakamata kuku akamng'ata hivi akanyonya zile damu, yaani kunakuwa kuna vurugu vurugu kama hizo. Lakini vile vile pia njia ya tatu ni ile ya jini kukaa nyuma ya mwanadamu, na njia hii humfanya yule mwanadamu anakuwa hapotezi fahamu, ila anakuwa hawezi kufanya lolote, katika mwili wake. Majini vile vile wana uwezo wa kumsafiri, wana uwezo wa kusafiri kwa kasi kubwa sana ya upepo. Majini hawa wana uwezo pia, wana uwezo kubwa ya kusafiri kwa kasi sana, ni kasi kubwa sana ya upepo. Majini hawa wanao tabia hiyo na wanayo nafasi hiyo ya kusafiri kwa njia ya upepo. Nikisema kusafiri kwa njia ya upepo, na maana jini huyo kwa sasa hivi sehemu yoyote ile, basi anaweza akaagizwa au akatoka akaenda tena kwa haraka sana kwa ile kasi ya upepo. Lakini vile vile pia majini hawa kusafiri kwa upepo, sio kama kuna chombo anakitumia. Jini huyu anasafiri kwa hali ya upepo bila ya chombo chochote. Lakini binadamu hana uwezo huo isipokuwa kwa msaada wa hao majini. Huyo binadamu anakuwa hana uwezo huo isipokuwa kwa msaada hao majini. Nikisema isipokuwa kwa msaada hao majini, kuna kitu kimoja nataka nikiweke wazi. Hao majini wenyewe pia ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ikitokea jini kafanya msaada, basi sisi sote ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Sisi sote tuko chini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usije ukaona unafanya jambo lile kwa ujanja wako. Unafanya ile jambo ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Unafanya ile jambo ni kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa nimependa nileke sawa hilo kidogo. Kwa hiyo binadamu yeye hana uwezo huo isipokuwa kwa msaada wa huyo huyo jini. Ne, huyo huyo jini ndo anaweza akawa ni msaada katika hali hiyo ya kusafiri au kusafirisha au kusafiri. Na hayo ni mambo yanayokuwa yanafanywa, ni mambo yanayokuwa yanafanywa sio na watabibu, sio na waganga, hata wachawi pia wana tabia ya kufanya safari zao kupitia hao majini, lakini wenyewe wanatumia majini mabaya wale mashetani. Kwenye upande wa kitabibu, kwa yule ambaye mwenye uwezo na nafasi hiyo, basi anatumia njia hizo, lakini kama yule mtabibu anakuwa yuko sahihi, basi anatumia kwa wale maruhani ambao wenyewe ni wazuri kabisa, ndo anaweza akatumika hivyo. Hayo mambo hayo yapo. Hayo mambo kwanza nifafanue vizuri, yapo. Jambo la muhimu ni kwamba pamoja na uwezo mkubwa walionao majini, wanadamu wana uwezo wa kumtawala na kumdhibiti jini. Pamoja jini na nafasi hiyo, mwanadamu ana uwezo kumtawala na kumdhibiti jini. Hivyo hivyo ndio majini pia nao wana uwezo wa kumtawala na kumdhibiti binadamu kutokana na mazingira hayo, kumtumia katika utaalamu au katika mazingira jinsi yalivyo. Wako majini wa kila dini, wako majini wa kila kabila, Hayo kwanza mnatakiwa pia muwafahamu ndugu zangu mnaofuatilia darasa letu hili. Kwanza nikukumbushe tena, msiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu pendwa hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Lakini msiache kufuatilia darasa hizi, sababu inapoelekea darasa hizi zinaelekea pazuri zaidi, na utaelewa na utajifunza mengi sana, na utaepukana na mambo mengi sana na mitihani mingi sana ambayo wewe ulikuwa huwezi kuijua mitihani hiyo. Hawa majini hawa wana dini, wana kila dini na wana kila kabila, na kuna watu wanaofuga pia majini. Kuna watu wanaofuga majini. Nisieleweke vibaya hapo. Kuna watu wanaofuga majini. Nadhani hili kama kutakuwa kuna maswali lolote au kuna lolote, basi tunaweza tukaliweka darasa pia maalum la kufafanua mambo hayo. Kwa vile sasa hivi tumelenga darasa moja, basi ngoja tuendelee kwanza na hili darasa letu ili kujali huu muda wetu. Kuna watu wanaofuga majini kwa kujikinga. Kuna watu wanaofuga majini kwa kujikinga, kujikinga na mambo mbalimbali, lakini pia kwa kuboresha kazi zao, zile kazi zao wanazozifanya, kuboresha kazi zao. Lakini wako wengine pia wanafuga majini hao kwa kujipatia utajiri. Nadhani nimeelewa vizuri. Majini hao wanaweza wakafugwa pia, lakini kwa kujipatia utajiri. Hili nitakuja kuliweka pia bayana na kulifafanua vizuri ni namna gani unaweza ukamfuga kwa kuweza kujipatia huo utajiri. Unatakiwa watu waifahamu vizuri, sio kama umelala usiku umeamka asubuhi jini huyu hapa akakuletea milioni 100, akakuletea milioni 200. Hapana, hili ni darasa jingine ambalo unaweza tukaja tukaliweka ili watu waweze kufahamu zaidi. Lakini pia kuna watu wanaofunga ndoa na majini kwa kutumia utaalamu. Kuna watu wanaofuga ndoa na majini kwa kutumia utaalamu au kwa hiari za majini hao wabaya na majini ambao ni mashetani, ambao wengi wao hawana dini, ndio wanaoharibu hata mimba za ndio wanaoharibu hata mimba za nanili za wanaharibu haribu. Mtu unakuta ana ujauzito, anaumwa tumbo, mara mimba imeharibika. Ni hawa majini wakati mwingine pia wanaharibu sana mimba za wazazi. Hawa majini wanaofunga ndoa wanafunga ndoa kwa hiari zao tu, kwa sababu katika masuala ya kidini basi hakuna jambo kama hilo. Lakini hawa majini pia wanakuwa wanafanya mapenzi sana na watu hasa usingizini. Wanafanya mapenzi sana na watu hasa usingizini kwa bila ya hiari zao, yani bila ya hiari ya mtu, basi kaota anafanya hilo tendo ili kuepuka usichafuliwe kimapenzi na majini hawa wabaya. Ili kuepuka usichafuliwe na mapenzi na majini hawa mabaya, kitu kikubwa cha kwanza wakati wa kulala basi na kukumbusha, unatakiwa useme audhu billahi minashaitani rajim bismillahir rahmanir rahim mara tatu. Utasema hivyo mara tatu kabla hujalala. Kama huwezi basi sema ewe Mola wangu, ewe Mola wangu uliyeumba mbingu na ardhi, nikinge na majini na mashetani. Sema hivyo mara tatu, basi wewe lala. Hii haichagui dini wala haichagui kabila. Sema hivyo basi wewe mwenye kutokewa na hali hiyo, basi utalala tena kwa utulivu na kwa amani kubwa sana, kutokana na mazingira kama hayo ya kuota hali ya kuwa unafanya tendo kama hilo. Utasema hivyo mara tatu kisha lala. Au utatumia mafuta ya miski, utatumia mafuta ya miski. Yapo mafuta ya miski ambayo ni maalum, yako mafuta ya miski ambayo ni maalum ambayo yenyewe tayari yana dua maalum. Mafuta hayo ukiyatumia basi utajikuta wewe unalala hali ya kuwa haikutokei hiyo hali. Lakini pia ipo dawa maalum ambayo yenyewe pia imetengenezwa kwa mfumo wa vitunguu swaumu, na yenyewe pia hiyo inaweza ikatumika. Kwa hiyo unaweza kutumia pia kwenye upande wa vitunguu swaumu.
Kwa ajili ya swala hilo, basi ikawa kwako ni heri na ikawa kwako ni salama zaidi. Nadhani mmenielewa vizuri wale ambao tunaokuwa tunafuatilia darasa letu hili la majini, na naomba munielewe zaidi kuhusu mazingira hayo. Kuna sehemu moja nitaomba nirudie kidogo pale kwenye maswala ya ndoa. Kwenye maswala ya ndoa pale pia kuna watu wanaofunga ndoa na majini kwa kutumia utaalamu au kwa hiari za majini hao. Lakini vile vile pia nitakuja kuelezea hili mtakuwa mnifahamu. Hakuna ndoa ya mwanadamu na jini. Kwa hiyo hiyo ndo kama hivyo nilivyosema, hiyo inakuwa ni kama kwa hiari yao wao. Kwa hiyo inakuwa ni kama ndoa ambayo haina usahihi ndani yake. Hivyo basi mimi niombe jambo moja, msiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Lakini vile vile pia darasa litakalofuata ni sura za majini na mashetani. Sasa hivi kumekuwa na mambo mengi sana, hata huko kwenye masuala sijui ndo ya nili masuala ya bongo movie huko, unaweza ukakuta kuna nanili, kuna masuala huko yametokea kwenye masuala huko ya movie kuna masuala huko yametokea yanaeleza huyu ndo, yani jini ndo katokea, jini anatisha huyo, jini ndo katokea, jini anatisha huyo. Sura za majini, ushe kumuona jini yukoje, yuko kwa mazingira gani? Kwa hiyo watu wanakuwa wanachukulia tu ile mifano. Hivyo basi mimi nitakuja kuelezea sura za majini na mashetani jinsi zilivyo, na itakuwa ni heri sana. Nimikumbushe jambo moja, nambari ya simu 06 22 12 48 12 au 0716 21 48 12. Naombeni muendelee kuifuatilia kwa wingi chaneli yetu hii pendwa kabisa ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, na mtafaidi mambo mengi sana, kwa sababu tutakuja kujua pia majini wanakula nini. Naam, shukrani, endeleeni kufuatilia chaneli yetu hii pendwa kabisa ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, na msiache kubonyeza neno subscribe, kwani mtafaidika mengi zaidi.